Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekizungumza kufuatia kwa, kama unakumbuka vizuri, kuna issue ambayo Diamond alizungumzia akaweka wazi kwamba wasanii ambao walikuwa Konde Gang, wasanii ambao walikuwa WCB wakaenda kuanzisha lebo zao ndio wamekopi vitu. Wamekopi vitu katika vipengele ambavyo vipo katika mikataba ya WCB and then wao wameenda kuvifanya viwe vigumu zaidi kwa wasanii wao. Sasa hii issue Harmonize ameizungumzia katika moja kati ya interview ambazo amezifanya na akaifafanua vizuri kabisa na akaelezea kabisa kwamba kiundani the way ambavyo yeye mkataba wake ulivyokuwa pale WCB na vile ambavyo yeye pia mkataba ambavyo upo kwa wasanii wa Konde Gang. Wasanii wengi sana wamejitoa katika lebo ya Konde Gang wakiwa wanadai kwamba vipengele havipo au vifungu ambavyo vipo katika mkataba wa Konde Gang havipo kwenye favor ya wasanii ambao wanasaini mkataba huo. Kwa mfano naweza nikamzungumzia mtu kama Chidi pamoja na Killy ambao walijitoa katika lebo hiyo ya Konde Gang wakidai kwamba management imeweka vipengele ambavyo kidogo wao vilikuwa haviwasaidii sana sana, ni kama vile vinawakandamiza kwa namna moja au nyingine. Sasa vipengele hivyo Harmonize ameamua kuvizungumzia akiwa ameoanisha na hiyo mada ambayo Diamond pia ameizungumza, na yeye pia akatoa mfano kwa upande wake yeye mambo yalikuwa vipi. So issue bwana ni kwamba kama ulikuwa ufahamu ni kwamba msanii anapokuwa chini ya management huwa kuna vipengele ambavyo anasaini, ukiachana mambo ya mapato na nini, lakini tunazungumzia upande wa kurelease project, na ndio maana wakina Chidi na Killy walitoka pale Konde Gang wakiwa wanadai kwamba mambo ya project za ku release ya content zao ilikuwa iko finyu. The same thing applies pia kwa msanii ambaye bado yuko Konde Gang, namzungumzia Ibra. Ibra naye pia amekuwa akizungumzia the same thing kwamba amekuwa kimya kwa muda mrefu, sababu hasa watu walikuwa wanajiuliza ni nini. Kumbe moja kati ya sababu ni hiyo, kutokana na the way ambavyo management imetoa mfumo wa ufanyaji wa kazi, ndio unasababisha pia wasanii hawa ambao hawajiwezi kiuchumi kwa namna moja au nyingine wanashindwa ku release project zao binafsi bila usimamizi wa management hiyo. Kwa mfano Ibra unaambiwa kwamba sorry, kwa mfano ni kwamba Harmonize ameelezea the way ambavyo mkataba wake yeye na WCB ulivyokuwa huko mwanzoni, akadai kwamba mkataba wa ambao alisaini na WCB bwana alikuwa anatakiwa atoe project mbili ambazo management inalipia kila kitu kuanzia audio recording mpaka video shooting mpaka release na promotion na kila kitu, mambo ya interview na zile media tour na kila kitu, management inalipia kuhusiana inalipia project mbili kwa mwaka mzima. Unaona, eh? Lakini Harmonize wakati yuko WCB alikuwa atoe nyimbo mbili kwa mwaka, bali alikuwa anatoa nyimbo nyingi tu. Lakini haijalishi, mwenyewe amedai kwamba ilikuwa haijalishi kwamba ni nani alikuwa analipia, lakini ngoma nyingine ambazo ulikuwa unaziona wakati Harmonize yuko WCB alikuwa anajitegemea yeye mwenyewe. Umeona, eh? Lakini management ilikuwa inalipia ngoma mbili tu. Sasa kutokana na hayo yote ambayo yamezungumzwa na Harmonize, the same thing applies pia hata kwa upande wa management yake yeye mwenyewe ya Konde Gang nayo iko hivyo hivyo. Umeona, kuna project kadhaa ambazo ndio management inalipia, lakini project nyingine inatakiwa msanii mwenyewe ajilipie. Sasa pale msanii ambapo anapokuwa yeye mwenyewe pia yuko chembele, hana fedha, ndipo hapo unaona msanii anakuwa kimya kwa muda mrefu, anashindwa kutoa kazi. So hivyo ndivyo situation inavyokuwa, na Harmonize mwenyewe ameelezea kwamba hivi vitu vingine ambavyo watu wanasemaga kwamba msanii akiwa kwenye management labda anaweza tu akawa anaachia kazi tu mfululizo, management inalipia na nini. Hapana, mambo hayawagi hivyo. Huoga kuna maximum ya content ambazo msanii anaweza akatoa ambazo management ikawa ina take care au ina cover zile bill au cost za hizo project. Lakini baada ya hapo msanii anatakiwa ajiongeze mwenyewe, afanye kazi zake mwenyewe, azirelease na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize kupitia interview ambayo ameizungumza amedai kwamba maneno mengine yote ambayo tulikuwa tunayasikia kwenye kutoka kwa watu ni siasa. Amedai kwamba hata kwenye mziki pia kuna siasa. Harmonize akiwa kama CEO wa Konde Gang amezungumza na moja kati ya media hapa Tanzania na ameweka ukweli kuhusiana na kuwa hata kwenye mziki kuna siasa za chini chini ambazo usipokuwa makini zinaweza kugombanisha na watu. Harmonize alisikika akisema kwamba unajua mziki una siasa sana, usipokuwa makini unaweza ukawachukia watu na kugombana nao na ukagombana na kila mtu. Harmonize alisikika akizungumza hivyo. Unaona bwana, akaendelea kujazia kwamba akasema kwamba nimesha kuwa chini ya record label na pia vile vile nimeshakuwa CEO wa lebo. Hivyo basi mimi ninajua msanii anavyotaka na anahitaji kitu gani na kitu gani hakipendi. Harmonize akasema kwamba mkataba wake yeye na WCB ulikuwa una Ulikuwa unamtaka Harmonize afanye project mbili tu kwa mwaka mzima, lakini alikuwa anatoa nyimbo nyingi tu, na wala ilikuwa haijalishi kama alikuwa anazilipia yeye mwenyewe au kulipiwa na mtu, lakini mambo ya mikataba mengine ni siasa tu. Harmonize alisikika akisema hivyo. Kwa hiyo ukiona hawa wasanii wanakuwa kimya, kwa mfano watu wanasema kwamba Lavalava yuko kimya, aachii ngoma back to back wakati yuko kwenye management kubwa, ujue kabisa kwamba ni msanii anashindwa kufinance baadhi ya project ambazo ziko nje ya ile capability au nje ya makubaliano ya mkataba kwamba management italipia. Kwa hiyo anapokosa msanii pesa za kujitegemea kutoa project nyingine zaidi ya zile ambazo management imerequire au imeahidi kwamba ita finance, hapo ndipo msanii unaona yuko kimya. Tumeona hiyo imemkuta Mac Voice, imemkuta Ibra, Lavalava na baadhi ya wasanii wengine ambao wapo katika management kubwa. Ndio maana tunaona wako kimya, tunalaumu, lakini huo ndio ukweli ambao Harmonize amekuja kutoboa hiyo siri. Nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini hivyo ndivyo situation inavyokuwa. Either sometime huwa kuna mambo mengine yanatokea, labda management inataka uachie album, hapo ndo mnazungumza na management ina take care kuhusiana na production ya hiyo album, lakini otherwise katika project nyingine za kila siku ni kwamba msanii analipiwa kwa mwaka mzima, analipiwa kazi mbili tu na management. Kwa hiyo kazi nyingine ambazo yeye mwenyewe akiona kwamba okay, nimekaa kimya kwa muda mrefu, natakiwa niachie ngoma nyingine, watu wamenisahau au vipi, nitakuwa irrelevant, basi moja kwa moja inatakiwa yazame mfukoni mwake mwenyewe, aachie ngoma, alipie vitu, mambo yaweze kwenda. So hicho ndio kitu ambacho hawa wasanii wanakutana nacho, na Harmonize kwa vile yeye ameshacheza pande zote, basi anaelewa nini ambacho kinaendelea na akaweka wazi. So nadhani yeye atakuwa katika mkataba wake kuna vitu atakuwa labda kidogo amevifavor kutokana na kwamba anafahamu kabisa yeye mwenyewe alipotoka hali ilikuwa ni tete. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na Harmonize ameelezea hivyo, kwa sababu nimekwambia kwamba Harmonize amecheza pande zote, nikiwa namaanisha kwamba jamaa alikuwa chini ya lebo ya WCB akajitoa akaja kamiliki lebo. Kwa hiyo yeye anapokuja kusaini mikataba na wasanii anajua nini kinacho happen au anajua nini wanataka na nini hawataki na utaratibu unakuwa vipi. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Na hapa bwana kuna comment hapa. Comment hapa zimejitokeza nyingi kusema ule ukweli. Nataka nisome hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa anaitwa Ibrahim Hada anasema kwamba bwana wewe jamaa unatakiwa umshukuru sana Jembe ni Jembe, vinginevyo ungekuwa unasota mpaka sasa hivi pale pale WCB. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kila kukicha unawazungumzia WCB kaka, wewe ungefanya kazi, achana na hawa watu, unakausha sauti yako bure. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ukija okay. Haya bwana, kuna mtu mwingine amekuja kuandika hivyo, okay. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kuelezea, amesema kwamba bwana kakaangu sasa hivi angalia maisha yako, mambo ya WCB yashapita, ni mambo ya nyuma, achana nayo. Huyu ni mtu mwingine amekuja kuzungumza kwamba Harmonize achane kabisa na kuzungumzia WCB kivyovyote vile katika any circumstance akiwa kwenye interview. Kwa mtu ambaye bwana bila kuongelea WCB ina maana kwamba interview haiwezi enda. Huyu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwa sababu bwana huyu jamaa anaigiza kila kitu. Tokea wiki iliyopita Monde avae koti na kofia, na yeye pia ameamua afanye hivyo hivyo, sasa hivi anavaa style hiyo hiyo. Okay, hiyo ni comment nyingine ambayo mdau hapa amekuja kuiweka. So ukiwa kama mdau, na pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.